Mungu akukubali. Umeokolewa alafu uko busy na maombi. Mungu akija, naomba usiniache. Are you serious? Eh? Umeokolewa alafu bado uko busy kwa maombi ya kwamba Mungu ukija usiniache. Na ako wapi sasa? Yes.
Wokovu kwetu ni promise. Na ninapokuahidi kitu, wewe unastahili kungoja nikuletee. Sasa Mungu alipoahidi wokovu, mwanadamu alisubiri. Aliposubiri ilipokuja, yeye kazi yake ni kulipokea ile wokovu.
Yes. Kujua already ile ahadi, ile promise iko na wewe. Ni kama saa hii. I can sit, I will, not I can, I will sit with many people. I will sit with many people and I will give some of them a promise. So some of them will have not verbal agreement, will have a written agreement. And these people were supposed to wait mpaka utimilifu wa ahadi. Hallelujah. So si kazi yao kujitahidi. Unaona kama mimi mwenyewe tumeongea na nikawaahidi. Umefanya ABCD. When this time comes, I will, I Lord, vile Mungu anasema. Na mimi nasema mimi nitakufanyia hiki. Hii siku ikifika. So hiyo ni promise. Na hii promise ikuja bado naomba promise. So mimi nilikwambia nikifanikiwa kwa hili kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi tukaandikiana nitakupa kazi. Umesomea nini? Plumbing. I will make sure nimekuajiri. Umeingia kwa idara ya maji. Plumbing ya kutengeneza hizo mambo ya nini na nini na nini. Kuunganisha hizo vitu kwa serikali. Nimekuingiza. Alafu bado unaomba kazi. Kwani ulikuwa unataka kazi gani? Tumekubaliana utakuwa my bouncer. Nimekupa hiyo bouncer. Alafu at the same time unaniomba bouncer. Are you serious? Are you normal? Eh? Nikamwambia utakuwa my personal assistant, PA. Then nimekufanya ukakuwa personal assistant wangu. Wakati ambapo nitakuwa rais, umekuwa my personal assistant. Kama unaona kama sasa kama Farouk Kibet aanze kuomba Ruto kazi, atakuwa hana akili mzuri. Unajua Farouk Kibet ndio kusema. So mtu kama huyo anaweza kwenda kwa Ruto kwanza kumwambia nipe, naomba unipe kazi. Are you serious? Eh? Hawezi. So hiyo ndio tunafanya imagine. Yaani Mungu ameshakamilisha kile ambacho alikuwa. Maana mfano Ruto alikuwa na watu wengi. Na that's why unaona ana reward watu wengi. Hata wale wanasema ni incompetent. And otherwise because ilikuwa agreement na ilikuwa promise. So you need to accomplish, you need to fulfill your promise. Pende usipende. Wakati ulikuwa unani promise na nikafanya kile uliniambia, kwani uko niko incompetent? Sasa ndio unataka kuniona. So lazima ndio unaona sometimes ana award incompetent people in the government. Na si kupenda kwake, ni kwa sababu ali. So Mungu hakuangalia our incompetence. Hiyo ndio nataka. Kama mwanadamu mwenyewe angalii incompetent na reward kwa sababu ya agreement, kwa sababu ya promise, sembuse Mungu. So huo umefanya kitu ama hujafanya, Mungu anakureward na ametureward kwa wokovu wake na tumeokolewa na tuko mbinguni. Hallelujah. Praise God. Yes, that is what we are today. Hallelujah. So unasema unaomba, naomba Mungu usiniache. Sasa anakuachaje? Anakuachaje? Yeye mwenyewe amesema kwa maandiko yake anachukia kuachana. Alafu unamwambia akuache. Kama anachukia kuachana, unafikiria atakuacha? Baada Mungu hapendi watu kuachana. Hapendi divorce. Hallelujah. Kama hapendi divorce kumaanisha hawezi divorce. Ni kama anakuambia don't kill. Unafikiria anaua? In the promises hizo zinaitwa aje? Hiyo sheria. Anasema don't kill. Kama unaambiwa don't kill, unataka kuambia mwenye anakuambia usiue ataua? Lazima kama ni mwanadamu lakini sio Mungu. Hallelujah. So yeye anachukia kuachana. Anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo, watu waachane. Alafu akuache, hawezi kuacha. He will never ever at all time at any given Praise all time. Hata kuacha, he cannot divorce you. Hallelujah. You are there to stay. You are in God to stay. Hallelujah. We are in him to stay. Tuko kwake kukaa. Sio kutembea. Hallelujah. Hawezi akakuacha. Hawezi akakuacha. Ye, maana yeye mwenyewe hawezi nini? Anasema kwamba anakataa. Anachukia kuachana. Pia anasema sitapungukia, sitakuacha wala sitakupungukia. Alafu anasema usiniache, usifanye. Are you serious? Sitakuacha wala sitakupungukia. Kamwe, siku zote. Hajakwambia ufanye kitu ndio asikuache ama ndio asikupungukie. Ni yeye mwenyewe. Hujamuuliza. Haleluya. Si kwa matendo yetu, ni kazi ya neema yake Mungu ndio inatufanya tuwe wema, tukubalike na yeye. Sio kwa matendo yetu ama kwa bidii yetu ambayo inafanya fanya nini? Ambayo inafanya tukue wema. Ni neema yake. Neema yake Mungu ndio inatufanya tuwe wema ama tukubalike kwake. Sio kwa matendo yetu ambayo inafanya, si matendo yetu inafanya tuwe wema kwa Mungu ama tukubalike na Mungu, bali ni neema yake ambayo inafanya tuwe wema kwake ama inafanya tukubalike na yeye. John, mtu anasema John. First John. Yeah? Ni First John ama ni Yohana? Ni angalia Yohana kama ni Yohana.
Yohana 13.
Yohana 13. Nisomee 13. Waraka wa Yohana 13 6 mpaka 10 kwa haraka kidogo.
Not waraka, Injili.
Ni waraka, sorry.
Injili ya Yohana.
Injili ya Yohana 13. Sio waraka. Injili ya Yohana. The Gospel. Gospel of Luke, of John. 13 6 hadi 10.
Yohana 13 mstari wa kwanza mstari wa 6. Anasema hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Mstari wa 7, Yesu akajibu akamwambia, ufanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Mstari wa 8, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha una shirika nami. Mstari wa 9, sema Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Mstari wa 10, anasema Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Mstari wa 11.
Ni 10.
Okay.
So, nikuambia kazi, nataka kuonyesha kazi. Hii ndio kitu Kristo anazungumza. Nimesema kazi ya wokovu na nini na nini sio kazi ya mwanadamu. Haijali mchango, ni kazi ya Mungu. Anasema hivi, neno kutawadha ama tawadha. Neno tawadha ndio hilo neno ukisoma kwa King James ndio anasema wash, ama ndio hilo neno kuoshwa, kuosha. Tawadha ni the same na kuosha. Katika KJV anatumia neno wash. So liko na msisi mmoja na neno wash. Ukiangalia katika maneno ya asili, sitaki shida kuenda huko, lakini wewe eleze, iko na msisi mmoja na neno wash. So alichokifanya, so unaweza andika. Nimesema kwamba neno tawadha, kwa haraka kidogo naona muda unaenda. Neno tawadha ndio hilo neno kuosha. Na ukiangalia katika KJV ni neno wash. Nikasema kwamba liko na msisi mmoja na neno wash ukienda huko kwa asili. So nasema hivi, andika sasa useme hivi, alichokifanya Yesu katika hii fungu, alichokifanya Yesu katika hii fungu, usione tu kuosha tu miguu tu kaona tu kama alikuwa wazimu. Alichokifanya Yesu katika hili fungu ilikuwa ni kielelezo ama ilikuwa kielelezo cha kazi ya kuosha, amini ya kuoshwa. Ilikuwa kielelezo ya kazi ya kuoshwa kwa waamini, ilikuwa kielelezo ya kazi ya kuoshwa kwa waamini toka kwa dhambi. Toka kwa dhambi au kuoshwa kwao na Roho Mtakatifu katika ufufuo wake. Haleluya. Nasema kwamba alichokifanya Yesu hapa katika hii fungu ilikuwa ni kielelezo cha kazi ya Kuoshwa kwa waamini toka kwa dhambi. Ilikuwa ni kielelezo cha kazi ya kuoshwa kwa waamini toka kwa dhambi, au ilikuwa ni kielelezo ya kuoshwa kwao na Roho Mtakatifu katika ufufuo wake. Haleluya. Nikiashiria, ilikuwa ni kiashiria. So Yesu anaelezea namna ambavyo mtu anaoshwa au anatakazwa. Haleluya. Nikiashiria, hiki ni kiashiria. Hivyo basi Yesu anaeleza namna ama anaelezea namna ambavyo mtu anaoshwa au anatakazwa. So sio kwamba mtu anajiosha, sio kwamba mtu anajitakaza, sio kwamba mtu anajiokoa, sio kwamba mtu ana msaada kwa kile ambacho Kristo anafanya. Ni Yesu mwenyewe. Maana yeye anaonyesha kwamba anamtawadha, anawatawadha yeye mwenyewe. Hakuwaambia wafanye chochote. Yeye mwenyewe ndio anafanya kazi. Ndiye anafanya kazi. So alikuwa anaelezea, alikuwa anapeana kielelezo vile ambavyo waamini wataoshwa dhambi zao, wataoshwa, watatakazwa toka kwa dhambi. Haleluya. So ilikuwa ni kiashiria ambavyo mtu anaoshwa ama anatakazwa na Roho Mtakatifu katika ufufuo wa Yesu Kristo. So katika ufufuo wa Yesu Kristo tumeoshwa, tumetawadhwa. Haleluya. Tumetawashwa na Kristo, tumeoshwa na Kristo yeye mwenyewe, tumeoshwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndani yetu anatuosha, anatutakaza, siku zote tunaoshwa. Haleluya. Hicho ndicho Yesu alikuwa anaashiria. Haleluya. So hivyo ndivyo ambavyo tulivyo, hatujioshi, hatujitahidi, si kwa matendo, si kwa chochote, bali ni kwa kazi yake mwenyewe. Ni yeye mwenyewe amefanya hiyo kazi. Praise God. So mtu anaoshwaje? Kuzaliwa kwa Roho wa Mungu ama kwa neno la Mungu. Haleluya. Neno ni nini? Ni injili ya ufunuo wa Mungu katika neno. Unajua hiyo mambo yote tumeelezea. So hivyo ndivyo mtu anaoshwa. Mtu anaoshwa kwa kukaliwa na Roho, kwa neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni injili ya ufunuo wa Mungu katika neno lake, ufunuo wa pendo lake, ufunuo wa neema yake. Ukishajua ufunuo wa neema ya Mungu, hiyo ndio unaoshwa. Umekaliwa na Roho. Kukubali neno la Mungu. Unapohubiriwa injili alafu ukaiamini, unakaliwa na Roho wa Mungu, na hivyo ndivyo unaoshwa. Haleluya. Hivyo ndivyo namna ambavyo tunavyooshwa. So tunaoshwa, hatujioshi. Tunatakazwa, hatujitakazi. Hatuna hiyo nguvu. Hatuna hiyo uwezo. Kile ambacho Yesu amekifanya, kile Yesu mtu amekifanya, hapo tumesoma. Nasema hivi, kile ambacho Yesu amekifanya mtu akikipokea anaoshwa. Aha, anawekwa wakfu. Anakuwa ametengwa. Huyo si tena wa shetani, bali ni mali ya Mungu. Kile Yesu umeona akifanya hapa, ukishakipokea tu, yaani amemwambia kubali tu nikutawadhe. We kubali tu, hujui chenye anakifanya saa hii lakini utakielewa. Haleluya. Mwambie tu kubali. So ukishakikubali, ukishakubali kutawadhwa, kubali tu nikuoshe my friend. Hujui chenye anafanya for now. Hallelujah. So many people even today, they have not aware of what God did doing in us. Because tumeoshwa, tumekaliwa. So ukishakipokea hicho ambacho Kristo amekifanya pale kwa Yohana, umekuwa umeoshwa, umetakaswa, umewekwa wakfu, umekuwa umetengwa, umekuwa mali ya Mungu. You are no longer the property of devil, you are the property of God himself. Hallelujah. Ukishakikubali umekuwa mali ya Mungu. Hallelujah. Umekuwa mali ya Mungu. So tu ni ukubali. Kazi yako ni kubali tu. Kazi yako tu ni kukubali. Hakuna kitu kingine. Just accept. Just kubali. Then ukishakubali, umekuwa mali ya Mungu. Hallelujah. Mtu anakuwa mali ya Mungu kwa kukubali, si kwa kujitahidi. Ni kazi yake mwenyewe. So anasema kwa hiyo John 13, nisipokuosha kuna una shirika nami. So asipokuosha hauna shirika naye. So the moment you are not accepted kile ambacho yeye ametoa mwenyewe, you are no longer with that newness. You are not, hauna shirika na Bwana, hauna that togetherness na Mungu. Hallelujah. So kama hujakubali, si kama umejitahidi, si kwa sababu umefanya, ni kukubali kile ambacho amefanya. Hallelujah. Namwambia unashirika nami. So hii inaonyesha kabisa yeye ndiye anayefanya hiyo kazi, sio mwanadamu.
Hapa sema nisipokuosha huna shirika nami, inatupa picha kwamba kazi hiyo tu ni yake peke yake. Haleluya. Ni kazi yake peke yake, sio ya kazi ya mwanadamu. Hapo kuosha ni lugha ya picha ambako kunapelekea mtu kuwa safi. Unajua kuosha hiyo hapo anaposema kuosha pale ni lugha ya picha ambapo inapelekea kuosha kule kunapelekea mtu kuwa safi. Haleluya. Maana kuosha ndio kunapelekea mtu safi. So usione maji lito hapo, bali ni neno lake linaosha mtu, sio maji. Haleluya. Anapozungumza pale ilikuwa lugha ya picha ambapo inapelekea mtu kuosha na kuwa safi. So pale usione tu maji literal, usione tu maji tu, bali ni neno la Mungu ambalo linaosha mtu na kuwa safi na sio maji. So maji ni lugha ya picha kuongelea neno. Haleluya. Kuongelea neno la Mungu. Maji tu ni kielelezo au kiashiria. Praise God. Maji tu ni kielelezo. Hata ndio ukisoma pale si ni John 3:5 hapo utaona kitu kama hiyo. Yeah, kuna kitu anazungumza. Eh? Anasema maji. 5:3-5 Yohana. Hujafika? Kuna mtu amefika 3:5. Eh? 3:5 ametumia kitu maji. So nimesema kwamba usione maji tu. Anasema maji. Kuna mahali ambapo anazungumza na Nikodemo, anasema kuhusu maji. Anasema maji.
Nasema Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ehe, akamwambia aje. Ehe. Ehe. Maji imeweza mtu. Unaona kama maji inaweza zaa mtu? Anasema usipozaliwa kwa maji na kwa roho. So pale hana haja na maji, anaelezea roho. Usipozaliwa kwa maji ambako ndio kuzaliwa kwa roho. So pale anazungumzia roho, na ndio ukiendelea kabisa hutaona mahali ametaja maji tena. Ameconcentrate na roho. Maana maji haiwezi kazaa mtu. Hallelujah. So maji haiwezi kazaa mtu. So kuzaliwa kwetu ni katika roho. Praise God. Tumezaliwa katika roho. So maji haiwezi kuzaa. Praise God. Kwa sura yote Yesu anazungumza na Nikodemo pale, aongelee uzao wa maji. Aongelee uzao wa maji. Hiyo ndio unafaa uelewe. Hakuna mahali Yesu, hiyo sura yote hiyo ya Yohana 3 yote anapozungumza na Nikodemo, hakuna mahali alikuwa anaongelea uzao wa maji. Anasema usipowekwa kwa maji, usamishwe ndani ya maji huwezi kuzaliwa. Anakuambia kuna uzao wa maji. Kwa njia nyingine anakuambia kuna uzao wa maji. So hapo Yesu hakuwa anazungumzia uzao wa maji, bali anaongelea uzao wa Roho Mtakatifu. Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. So msisitizo wake ulikuwa kwa Roho na sio kwa maji. Hallelujah. Ulikuwa kwa Roho. So ehe. Si kama nitamaliza hapa, lakini kuna kitu nimeona hapa kizuri, nataka nikitaje tu. Kwani itanibidi tena, maana hata mahali nimefika kilikuwa kitu kizuri. So anasema born again, kuzaliwa kwa mara ya pili. Amesema hivyo. Haina maana kuna kuzaliwa kwa mara ya kwanza, halafu ya tatu na ya nne ya tano, halafu ya pili. Maana mtu asipozaliwa kwa mara ya pili. So kuna mtu anaweza fikiria kuna kuzaliwa kwa mara ya kwanza. So anasema born again, you can't be born again. Lazima mtu azaliwe kwa maji na kwa Roho mara ya pili, uzaliwe mara ya pili. So hapa azungumzii kwamba kuna kuzaliwa mara ya haina maana kwamba kuna kuzaliwa mara ya kwanza, ya tatu na ya nne na ya tano na kadhalika. No, when you are born, you are born. Period. Hallelujah. Ukizaliwa umezaliwa. Sio kwamba anazungumza kwamba kuna kuzaliwa mara ya kwanza, mara ya pili, sio ya tatu, ya nne na ya tano. Alikuwa anazungumza ukishazaliwa umezaliwa. Hallelujah. Hilo neno kuzaliwa mara ya pili sio idadi. Sio in terms of numbers. Haiko katika idadi. Kwamba eti kuna kuzaliwa kwa mara mingi. Eti mara ya, so kwa mfano tumezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kuna mara tunazaliwa tunangojea mara ya tatu. Ana imani ya idadi. Hallelujah. So hilo neno kuzaliwa mara ya pili nimesema kwamba haiko katika idadi, sio katika hali ya idadi, sio numbers, bali ni anothem. Ni anothem ama ni anothen. You know? Anothen. Ni neno anothen kwa Kigiriki, siendi huko. Hiyo nimesema kwamba sio idadi bali ni anothen kwa Kigiriki, likiwa na maana ya kutoka juu, from above. Anasema kwamba ni from above. Kuzaliwa mara ya pili, hiyo kuzaliwa mara ya pili hapo si idadi, bali ni anothen kwa Kigiriki. Ukienda huko utaipata, maana I don't have time kwenda huko kuvisit huko, lakini najua kwamba tuko na hizo Vitabu ama hizo Biblia. So ni neno anothen kwamba kwa Kigiriki likiwa na maana ya kutoka juu, from above. Yaani ina maana kwamba afresh. Ina maana kwamba afresh. Wewe unazaliwa afresh. Hallelujah. You are not, no, sio repair, no repair. No repair is afresh from higher place. Ina maana ya kwamba from higher place umezaliwa toka mahali pa juu. Hallelujah. Utasoma Yohana 3:31 na Yakobo 1:17. Wanasema kila kutoa kwema na kila hiyo ni Yakobo 1 ukianza kile ukifika 17 anasema, nasema utaandika Yohana 3:31 na Yohana na Yakobo 1:17. Hapo sema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka juu kwa Baba. Hapo ndio unaona hiyo neno matumizi yake. So lina maana ya born from beginning. Beginning where? From Genesis. Sasa hapo sema tulizaliwa kutokea mwanzo. Anasema so hii lina maana kwamba born from beginning. So beginning where? From Genesis 1:27. Hapo ndio ilianzia. Tulizaliwa hapo. Anaposema hapo kwa John 3:31, 3:31 nitaifikia kweli? Kwani nimesema aje? Usichanganyike. Asema hivi, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Wewe umesema kwamba anasema aje? Ni from Genesis. Anaposema hapo kwa John hiyo tatu nimesema 3:31, yeye ajaye kutoka juu na nini? From heaven, mbingu pale. Hii sio mahali geographical. It is not geographical location. Hapo sema from juu ama mbinguni pale, from heaven, sio geographical location. Sio geographical location, bali ni adjective. Maybe unakumbuka mambo ya adjective ama kivumishi. Nakimbia. Niliacha hata kuandika. So acha nimalizie, tuanze kuangalia maybe siku nyingine. Itabidi maybe tuendelee kidogo. And some of you they are not writing because of hiyo speed nimeenda nayo. Lakini I'm sure kwamba unaelewa. So nimesema kwamba hiyo neno anaposema lina maana ya born from beginning, beginning from where, nikasema from Genesis 1:27, hapo ndio ile. Anaposema kwa hivyo kwamba anaposema hapo kwa John hiyo tumesoma 3:31, from heaven ama mbingu, kutoka mbinguni. Hii sio mahali geographical. Azungumzi geographical location, bali ni adjective ama kivumishi. I think maybe adjective ndio inakuwa kivumishi ambayo inatofautisha. Ni adjective ambayo inatofautisha kwamba sio ya dunia, yaani sio ya material, bali ni immaterial. Sio ya dunia ama ya duniani, ama sio kitu ambacho unachoona, sio literal, ni immaterial, sio material. Hiyo juu sio immaterial. So tuangalia, kama inanibidi tena mkwangu, I don't know. Juu hata hii kitu hii nimekimbia naye, hata wengine hata hawajajua ni nini. Kutoka hapa hata wengine hata hawajajua ni nini nimesema. Nimesema kwamba hapo I think hapo kuhusu hiyo kutawadha hapo tumeangalia kwa John. I don't think kama ikipendeza ni sawa, nikihisi I can continue maybe kidogo hapo tumeachia, tuone anapozungumza kuhusu juu, sijui mbinguni na nini na nini. Pale tunafaa kuelewa kwamba mbinguni is not geographical location. Sio mahali ambapo kumetengenezwa fulani hivi. Ndio baadaye pale anasema hata kwa John pale sijui ndivyo anasema naenda sijui mbinguni sijui kuandalia mahali kimaliza sijui na vitu kama hizo. So I don't know, but nikihisi I'm supposed to continue kidogo, I will. But I have niko na masomo I think nilikuwa nafikiria to tackle this year pia mambo mengine, but kama tanipendeza taangalia, maana nimekimbia kidogo. So hapo hakuna idadi, tumeona kwamba hakuna idadi, ni another kwamba kuhusu inasema inazungumzia kuhusu juu, afresh. Hallelujah. So sisi tumezaliwa afresh. Praise God. Hatuna kumbukumbu yoyote. Sisi tumezaliwa afresh, tumetoka From higher place. Hallelujah. Tumetoka juu, tumetoka above. Tumetoka above. We are afresh. It is not in terms of numbers. Hallelujah. So kwamba kuna kuzaliwa kwa mara tatu unangojea. Ukishazaliwa umezaliwa. So issue hapa alikuwa anazungumzia kwamba tumetoka juu, tumezaliwa kutoka juu, kwamba tumezaliwa from above, tuko afresh. Nasema kwamba Kristo amekubariki sana, asante kwa muda wako. Najua kwamba umejengwa. Hallelujah. Umejengwa na umepokea kitu. So until next time, kamata hicho ambacho umekamata kuhusu uhakikisho wa wokovu ulionao. Ulipokea nini katika wokovu na what you receive at salvation. I'm sure umeikamata. Hallelujah. So nisema kwamba Kristo amekubariki sana. Karibisha yule ambaye anakuja kuchukulia pale ajili ya muda. Aha. So karibu.